Naam, ndugu mtazamaji wa Glory Methodist Church, tuko hapa tuna mazungumzo kuhusiana na masuala ya Pasaka na tutaulizia Wakristo kama jinsi walivyofika hapa, waliokuja kujumuika nasi kutoka sehemu mbalimbali, madhehebu mbalimbali walikuja hapa kujumuika nasi na sisi pia tukiwemo kama vile wana media. Hivyo tutakuwa na maswali ambayo tutaenda kuwauliza. Swali moja tu watatujibu kama yafuatayo, ikiwa ita kwamba akiwa na uelewa fulani. Tunaanza upande huu. Vipi?
Poa.
Uko sawa?
Ndio, ndio.
Mzima? Shwari kabisa.
Eh,
Ya, tulikuona hapa siku ya leo na tujui kama wewe ni muumini wa hapa siku zote au umekuja ni kwa mara ya kwanza au nakujaga tu kujumuika mara moja ukipata nafasi, au wewe ni muumini wa hapa?
sina muumini. Nakujaka tu sometimes, yeah. Yeah.
Umejisikiaje siku ya leo kuja kujumuika na wenzako kwenye Pasaka?
Ilikuwa sawa, ilikuwa sawa. Yeah. Nilipenda makwaya, watu walimba mzuri. Yeah, it was all good. Na mahubiri.
Kwa hiyo kwenye mkutano wa Pasaka waimbaji ndio ambao walikufurahisha, jinsi mahubiri alivyoenda au kufurahiwa?
Nilipenda mahubiri naye. Yeah.
Oh.
Kwaya kwanza kisha mahubiri.
Oh, kwa hiyo.
Mko mahubiri mkwaya sana.
Oh, yeah, tunaelewa.
So, yeah, I was blessed na kwaya.
Tuliona watu wengi walikuja. Je, wote ni wa hapa au wengine wametoka sehemu mbalimbali?
Wengine wanatoka sehemu mbalimbali.
Je, watu wote ambao walikuwemo humu kwenye ibada ya leo uliwafahamu au kuna wengine hawakuwafahamu?
Oh, niliwafahamu.
Wote?
Mm.
Basi uko poa. Tunaenda upande wa pili tukamuulize maswali kadha wa kadha, alafu tuangalie atatujibu nini. Vipi hali kiongozi?
Barida, safi, wema, mambo safi.
Safi. Kwema. Mambo yanaenda. Tuliona siku ya leo, kwanza hongera kwa kupiga ngoma.
Asante.
Piga drums mkubwa wetu, tusimwangushe. Hongera yako na upate maua yako.
Asante.
Ya vile vile tuliona umefika hapa. Sijui kama wewe ni mwenyeji hapa au wewe ni mgeni
Mimi ni mgeni kutokea Kenzo. So nilikuja kupata rafiki yangu, so nikapenda tujumuike na mwe siku ya leo.
kutoka Kenzi. Oh, asante sana. Sisi pia tumefurahi kukuona na tumefurahi kuona mwendelezo wako wa upigaji wa mziki jinsi unavyokuwa. Je, ungependelea uishie hapa au uendelee?
Naendelea course wakati nikirudi Kenzo, ndio sitaikala tena Kenzo kwa sababu niko na Melbourne, kuna watu waliniita juu kuhusu muziki. So nikitoka hapa after holiday naenda kuna Melbourne.
Oh, vizuri sana. Je, unatamani mziki wako ukue kiasi gani?
Muziki wangu sitamani tena ukue sana kivi, napenda tu wakiki kama vile ulipo juu, kwa sababu ikikuwa mingi sana ni kidogo sana ni vibaya tena.
Oh, asante sana. Sawa, tulikuona hapa siku ya leo na wewe ni mtu ambaye umetoka Kenz, sehemu nyingine tofauti na yani wewe sio mwenyeji wa hapa, wewe ni mgeni. Je, umejisikiaje kujumuika na watu kwenye ibada ya siku ya leo?
Kujisikia vizuri sana kujumuika na mweye.
Ndio.
Nimefurahia kila kitu, uongozi, yani iko safi kabisa.
Oh. Kwa hiyo kwenye ibada ya leo unaweza ukatuambia somo yoyote ile ambayo ilikuingia akilini?
Somo yote kwa kweli sikumbuki, but na vitu vile pastor aliongelea vilinigusa, na vile aliongelea jana, ule waliohubiri jana ya vile nigusa.
Oh. Kwa hiyo ulikuwepo hapo tangu jana.
Yeah.
Oh, shukrani sana. Twende upande huu. Pasaka inamaanisha nini?
Pasaka.
Yeah.
Kukufa kufufuka kwa Yesu.
Na nini maana ya Pasaka mpaka iitwe Pasaka?
Kazi,
Ni ukombozi au ni
ukombozi. Ni ukombozi.
una uhakika?
Yeah.
Una uhakika?
Yeah.
Asilimia ngapi?
8%.
Nini maana ya Pasaka?
Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Sasa Pentekoste.
Pentecost ndio kusherehekea pamoja make ule utukufu walio make, I mean, wakati Mungu alio Yesu alifufuka akarudi nyumbani kwao.
Oh. Haya, asante sana ndugu mtazamaji. Hatutakuwa na mengi ya kuongea kwa sababu tunaona muda umeenda na kweli tunaenda tunasukumana hivyo hivyo. Ngoja kwanza tutafute wengine alafu tuangalie watatujibu nini. Ila asante sana kwa muda wako. Usitikisike maana tutakuwa tupo pamoja ndugu zangu. Tufuate sisi chonjo kwa chonjo, mguu kwa mguu, buti kwa buti, kiatu kwa kiatu, tunasonga.
Naam, ndugu mtazamaji, tena tumekuja mbele zako. Ni sisi wafuasi wa Glory Methodist Church ambao tumefika hapa. Tumekuja hapa kuzungumza na ndugu yetu, atajitambulisha kwa majina yake, alafu baada hapo atatuambia anaishi wapi, kama yeye ni mwenyeji hapa, maana tunajua hapa tumepokea wageni wengi. Kama anaweza akawa ametoka sehemu nyingine, basi kuna maswali ambayo tutamuuliza kadha wa kadha kuhusiana na jambo ambalo limepitika siku ya leo. Habari yako kiongozi?
Niko mzuri, niko poa.
Poa. Tumekuona siku ya leo umejumuika nasi, sijui kama unaweza ukatuambia nini, kitu gani ambacho umekiona kipya kwenye maisha yako?
Gisi kwaya inaimba hapa sio gisi inaimba kule Cairns penye natokea, iko different.
Oh, kwa hiyo wewe ni mgeni hapa, wewe ni oh.
Yeah, mi niko mgeni hapa Tanzania.
Yeah. Tumekuja hapa kukuuliza maswali kufuatana na mambo ambayo tumepitia leo. Kwanza umejifunza nini kufuatana na injili ya siku ya leo?
Kwanza mie sikuwa naendaka kanisa zamani, nilienda kanisa siku ya Pasaka, ndo nilianza kanzia iko kuenda kanisa, ndo nikasikia wako nafundisha siku ya Pasaka eti ndo ni siku Mungu alinani alirudia rise.
Ndio? Yeah.
Ya ndo nikasikia hivyo, ndo nikapenda sana kanisa.
Oh. Kwa hiyo wewe haujakuwa mwenyeji sana kwenye kanisa, lakini mbele za Mungu hakuna mwenyeji na hakuna mgeni. Yeah. Tunaweza tukakuuliza swali moja, sijui kama utaweza kulijibu au la. Nini maana ya ukombozi?
Ukombozi, ukombozi ni Kiswahili hiyo Kiswahili si.
Nini maana ya Pasaka?
Oh, Pasaka ni siku ya Yesu arudia nani, arudia nini kwa watu wake na arise, yeah,
Oh. Yaani Yesu alikuja kukomboa watu wake
yeah, arise, yeah, yeah,
kwa makosa ambayo yamepitika, dhambi za muda mrefu.
eh,
Oh. Oh, bila shaka tunaweza tukaona mwenendo wako na uhalisia wako. Je, unamwamini Yesu
Sana kweli.
kweli? Oh. Maana mtu ndiye ambaye anayefahamu eti kwamba Mungu yukoje na yukoje na Mungu. Unaona? Hapo kuna mahubiri mengi ambayo yamepitika, neno la Mungu limeongelewa. Sijui kama umeshikilia neno gani kwa upande wako.
Oh, mimi nilikuwa nakawia, nilikuwa nje, nilikuwa naenda toilet.
Oh, umefika late. Kwa hiyo ni furaha gani ambayo umejiona kwa wewe kufika hapa?
Furaha, oh, happy.
Hapa. Yeah.
Furaha ya hapa ni jinsi wanaombea watu, jinsi wanaombea watu wakuwe mbele, wanaombea watoto ya hiyo nilipenda sana.
Unaweza ukaambia nini Wakristo wengine ambao wapo sehemu mbalimbali wakiona interview, unaweza ukawaambia neno gani?
Naweza ambia wakuwe kwa hii church, juu hii church iko different. Hii church wako wanaombeana sana, wako bien, wako yeah, wako bien.
Asante sana.
Merci.
Salamu kwa watu wawili wapendao
Hapa
popote tu.
pastor huyu, pastor nani huyu Sabuni na Pastor Peter wa yengine Salvation Church.
Sabuni. Ndio. Ndio.
Yeah, hao ndio wanaombea sana.
Unabaki moja.
Mmoja
Yoyote, mama, baba,
mtu yoyote Okanya Okanya mwenyewe anarekodi huyu
Okanya. Oh. Ndugu mtazamaji, sisi hapa tulikuwa kwenye interview na ndugu yetu. Sijui kwa majina unaitwa nani?
Ben
Ben. Hapa tumezungumza naye machache. Bila shaka ndio tutakuwa umeishia hapa kufuatana na hali ya hewa yenyewe, mazingira ya ruhusu na muda wetu wa kukaa hapa umekaribia kuisha, lakini tutaomba usipite hii channel bila kusubscribers, kulike na kucomment na kushare. Hili itakuwa ni jambo la msingi sana na utakuwa unatufikisha mbali. Hata kama ukituona page yetu iko Instagram, YouTube na Facebook, TikTok, usikose kufollow na kulike pana kucomment. Itakuwa ni jambo la msingi sana. Bila shaka salamu zimeenda kwa ndugu yangu ambaye alikuwa anatushikia kamera, anaitwa Okanya.
huyo huyo.
Amepata salamu yake, na vile vile tusisahau kufikisha salamu zetu kwenye kuko mchungaji wetu Ben pamoja na Pastor Sabuni. Bila shaka tutaonana siku nyingine. Ciao. Naam ndugu mtazamaji, tena tumekuja mbele zako ili kuuliza watu maswali. Vile vile hatujamaliza kipindi chetu, ndio bado tunaenda na safari, safari bado inaendelea.
Bila shaka aliyoko mbele zako naitwa Jeremy Bin Bimson, lakini watu wengi wananifahamu kama vile MK. Ila hapa tuna dada yetu ambaye tutamuuliza maswali machache tu, sio mengi kufatana na muda umeenda, ila tunataka kwanza ajitambulishe kwa majina yake na tuambie ametoka wapi. Habari yako?
Nzuri.
Umetoka wapi?
Natokea Townsville.
Townsville.
Yeah.
Unaishi hapa hapa?
Yeah, naishi Australia, naishi hapa hapa.
Oh. Unaitwa nani?
Naitwa Fanny.
Fani?
Yeah, Fanny.
Fani.
Yeah.
Oh, Faina.
No, Faina, Fanny.
Fani. Okay.
Yeah.
Bila shaka tulikuona hapa siku ya leo. Kwa mimi binafsi tangia nianze kufika hapa ndo mara yangu ya kwanza kukuona kama sijakosea. Sijui unaweza ukatuambia nini, wewe ni mwenyeji wa hapa au wewe ni mgeni?
Mi ni mgeni wa hapa.
Hapa.
Yeah.
Umealikwa?
Yeah, nimealikwa na kakaangu.
Oh, shukrani sana. Salamu ziende zake kwa huyo kaka mkubwa ambaye alimwalika dada yetu.
Alright.
Apate shukrani sana na salamu zimfikie. Japokuwa tumfahamu ni nani, ila tuko kwanza na dada yetu hapa tuzungumze machache, alafu tutaenda na safari. Bila shaka hapa tulikuwa kwenye mkutano wa Pasaka. Na watu wengi wanajiuliza Pasaka ni nini na inamaanisha nini?
Naweza kusema Pasaka inamaanisha ni wakati Yesu alikufa
Ndio.
na akafufuka. Yeah, ndo chenye naweza penda watu wakafahamu kwa watu wasiojua au wasiotambua, na ndo jinsi na mimi ninavyotambua hivyo. So.
Oh, vizuri.
Siku chache na tena Wakristo watakwenda kumwona.